Nashikika mama. Picha zenyewe unapiga mwanaume ana vinyweleo.
Umetisha mzee. Mmetisha sana jamani. Jamani najiandaa kugombea. Yeah. Twende tumebaki kule. Twende bwana, mimi napenda ustaa.
Mwijaku.
Yeah.
Tuongee mawili matatu basi.
Tunagombea.
Kuhusu DM ya Chris Brown.
Eh? DM ile. Ile DM mwenyewe si umeona jamani? Sema si Kiingereza shida. Shade huku nimepaka. Mtu nilikuwa nampa information. Nimempa information kaipenda, akajibu. Ulimwengu dunia, leo dunia imeangalia nchi 19 kupitia wanasema ETV AATV. Nchi 19 zimeangalia mzigo live. Na
Kitu gani hasa ulikuwa malengo kumwambia?
nilikuwa nataka nimwambie amjue Harmonize ni mtu aina gani. Kwa sababu yeye mwenyewe na sasa nataka nikikaa nikichaji simu nimdie nimwambie umeona mzigo.
Ona vitu.
Shade, Shade.
Shede huku.
Huku bwana.
Mwijaku, Mwijaku.
Huku.
Twende mfate huko, mfate huko.
Una mashabiki wengi sana bwana.
Bwana Konde, hili la kwetu. Umenielewa? Hili la kwetu limeisha, tumemaliza, tumefunga vilimilimi.
Nani yule Konde Boy?
Basi umeona Harmonize unaongea nini?
Ah, sawa, eh?
Tulikuwa tunaongea tu tumefunga vilimilimi, albamu ya kwanza kubwa duniani. Baada ya Jay-Z kutoa albamu yake, hii ndio ya pili.
Ndio.
Sasa nimsikie msanii wowote sasa hivi anatoa, anasema anazindua albamu. Ole wako. Nimepaki huku Shede, twende mama. Mama yangu wa stara we. Nashukuru mama yangu. Ngoja nimpeleke Shede kwanza kwenye parking hapo. Ona kichwa chake kilivyo.
Sasa Mwijaku, umekuwa hapa katikati siku mbili tatu kwenye matamasha haya, kwenye red carpet umekuwa ukipita na
Kwanza zingatia, ngoja kwanza zingatia nililosema. Asionekane msanii wowote sasa hivi anatoa album kwa sababu
ya moto.
Kim kile unajua kile kitamu kile kimeshatoka.
Ehe.
Watu wacha hata miaka 10 ndio watoa album zao.
Oa oa.
Hawatauza.
Sawa. Hapa katikati umekuwa ukitembea na Hamisa Mobeto.
Kaa nyuma babu, kaa nyuma.
Leo yuko wapi?
Mimi yupo hujamwona ndani mle?
Sijakuona naye.
Sasa ndio mimi kaka yake wewe. Twende basi. Haya poa poa.
Aha.
Mama. Nashukuru mama. Nimefurahi. Bwana mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, ripoti zangu unaziona lakini?
Heshima yako kaka. Baba, siongei, nitaongea siku nyingine, nitaongea.
Unaziona eh? Naomba ongea siku nyingine. Tupo vizuri.
Ah, sana, wala sio kidogo.
Zile ripoti bado naendelea.
Inshallah.
Bado naendelea vizuri.
Inshallah.
Mila kwangu huyu analijua mimi. Unauliza taarabu Pemba tena. Analijua mwenyewe. Kwa hiyo jamani tunaomba isitokee albamu yoyote nyingine kipindi hiki. Na yoyote atakayetoa albamu tutakufa naye. Kwa sababu atakuwa anatupotezea ladha.